Kwa moyo wenu wa kujitolea kuweza kujenga msikiti huu na kubadilisha hali ya zamani kuwa ya kisasa. Ni msikiti mzuri sana uliojitosheleza kidogo, licha ya mapungufu walioyataja haya ya vitabu na kila kitu, lakini kwa msikiti ni mzuri. Mimi ombi langu ni moja tu, kwamba eneo tulioipata ni dogo, lakini tunayo madrasa. Mimi ningeshauri kama tungeweza kupata fursa ya kuweza kupata madarasa hata mawili kwa ajili ya nursery school ya vijana wetu, wajifundishe mambo ya dini, lakini vile vile na mambo ya ulimwengu, ambayo nursery school hiyo inaweza kuwachukulia watoto kwenda kuanza darasa la kwanza bila kupitia nursery school za wenzetu. Kwa hivyo ningewaomba sana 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 tupate hata madarasa mawili au matatu ya kuweza kujenga nursery school ya vijana wetu. Tatizo eneo ni dogo, na haya si kwetu sisi tu. Misikiti mingi yana eneo dogo kwa ajili ya kujenga kuwa na msikiti, lakini hatukufikiria kuwa na nursery school za watoto wetu. Kama unaweza ukaona wenzetu wanavyofanya, ni lazima tujilinganishe na wenzetu. Wenzetu wakijenga kanisa ni sehemu kubwa, nursery school ipo, na watoto wetu huenda huko huko kwenye nursery school zao. Sasa iweje sisi madhehebu ya Kiislamu tusijenge msikiti na kuwa na nursery school ya vijana wetu? Ningeombeni sana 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 ndugu zangu athiri, mngetufikiria jambo hilo. La pili, kwa wenzetu wakazi wa hapa, Waislamu wenzetu, naomba tuutumie msikiti huu kwa manufaa yetu ya dunia na akhira yetu. Ningewaomba sana waumini. Pili, kamati iwe na utaratibu kabisa kwamba msikiti sasa hivi tunakabidhiwa ni msikiti mzuri msafi, lakini isije tukawanyong'onyesha wafadhili wetu kuja kuona baadaye msikiti mchafu, hautamaniki. Sasa hiyo haitakuwa vyema. Nasema hivyo kwa mifano mingi tu ya misikiti iliyofadhiliwa. Unakuta msikiti unafunguliwa ukiwa mzuri sana, lakini leo nenda utakuta mabomba yamekatika, hausafishwi. Lakini yote haya yanatokana na sisi wenyewe waumini bila kutilia mkazo usafi wa msikiti wetu, haswa kamati, haswa kamati. Ningeomba sana tuutunze msikiti. Kununua gari si kazi, lakini kuitunza gari ni kazi kubwa. Naombeni sana. Tatu, ningewaomba misikiti mingi Baada ya muda inakuwa na mgogoro. Naomba sana msikiti huu usiwe na mgogoro, usiwe chanzo cha migogoro. Naombeni sana kamati, leo huyu hafai, kesho anafaa, kesho kutwa mfai. Sasa hiyo itakuwa sio vizuri. Swala la imamu, msaidizi imamu na watunza usafi wa msikiti huu, naomba tujiwekee, na tumeomba kwa wafadhili wetu kwamba hawa wapate posho kidogo. Misikiti mingi maimamu wanategemea sadaka za Ijumaa nini ndo agawane, nani kumlipa sijui imamu, lakini hatuna ile hierarchy ya kuona kwamba tuna imamu, tunamwajiri imamu, tunampa stahiki yake, msaidizi imamu na wahudumu wa msikiti. Kwa hivyo hawa wanajitolea. Dunia ya sasa kujitolea ni kazi, kila kitu ni pesa. Ningaomba sana wafadhili wetu kama mtatusaidia kwa hilo, hivi kwamba hawa wala maimamu na wasaidizi wa imamu wapate. Wenzetu wana hierarchy, unakuta kila Jumamosi wana kigango, wanachangishana na padri wao anatunzwa. Sisi hatuna mfumo huo, kama ni misikiti michache tu ndio yenye mfumo huo, lakini mingi hauna mfumo huo hata kidogo. Ningeomba tuanze tuwawezeshe, kwa sababu imamu ana mke na watoto wote wanataka wasome, imamu anataka kula na mambo mengine, hospitali lazima aende. Yote hiyo inataka fedha. Asipopata msaada wa kulipwa kila mwezi atajikimu namna gani? Ndio maana unawakuta wengine wengi sana masheshe wanaingia kwenye mafaraki. Wanaingia kwenye mafaraki kwa sababu ya tabu. Ningeombeni sana. Mwisho, nawatakieni kila la heri katika msikiti huu, waumini, wafadhili wetu tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awapeni kila uwezo muweze kuweza kujenga misikiti mingine, muweze kujenga madrasa mingine, muweze kujenga nursery school. Baada ya hapo nawashukuru sana, asanteni sana.